Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.
Asante mtazamaji, unaendelea kufuatilia kipindi chetu kutoka hapa BM Online Television. Kumbuka leo nimetembelea katika kikao cha kwanza kabisa cha ODC na hapa niko na mheshimiwa ni diwani wa kata hii ya Pamba, lakini bila kusahau ndiye naibu meya wa jiji letu la Mwanza hapa, namaanisha Mheshimiwa Rodrick. Pengine mheshimiwa, hiki ni kikao cha kwanza cha ODC na umekutanisha au umewakutanisha kwa pamoja wenye viti wa serikali za mitaa, lakini bila kusahau walimu wakuu, sambamba na hilo na watendaji wote kwa ujumla katika mitaa hii yote 10. Pengine ni lipi hasa au jambo kuu mlikuwa mkilizungumza kupitia ODC ya kwanza katika kata hii?
Sisi ODC yetu ya kwanza hii tulikuwa tunajaribu kutambuana kwanza, lakini pia kubaini vipaumbele vya kata ya Pamba ni nini. Maana tuna kauli mbiu hapa ni hapa kazi tu. Sasa hii hatuwezi kuifikia mpaka tuwe tumekutana, tumegawana majukumu. Leo ni siku ya kugawana majukumu. Maendeleo ya kata ya Pamba tutayapataje kama hatutakutana tukajadiliana kila mmoja na mtaa wake, ili tuweze kujua ni vipaumbele gani wanahitaji tuwafanyie kwa wananchi. Kwa hiyo tulichofanya leo, tumewaambia wenye viti wetu wa mitaa waende wakabaini matatizo ya wananchi, namna tulivyokuwa tunawaomba kwenye kura zile, tunawaambia tutawaletea maendeleo. Sasa haya maendeleo ndio muda mzuri sasa wa kuanza kuwatumikia. Tunataka tufunge huu mwaka, mwezi wa 12 huu ukiisha, mwezi wa kwanza kuanzia tarehe 5 kuendelea, hapa kazi tu tunataka tuanze kuionyesha kwa vitendo. Ndio.
Ukiwa kama diwani hasa wa kata ya Pamba, lakini pia Mwenyezi Mungu amekujalia sasa umeweza kuwa katika kinyang'anyiro kile umeweza kupata nafasi ya unaibu meya wa jiji letu la Mwanza. Unaonekana ni diwani ambaye unakubalika hasa kwa watu wako. Kipi hasa kinasababisha mpaka wananchi kuendelea kukubali, lakini pia miongoni mwa madiwani kuweza kukubali?
Ndugu mwandishi, wananchi wanaona namna tunavyotembea, namna tunavyoomba kura, namna unavyosimamia mambo yako, lakini pia na wananchi wanajua, kwa sababu mimi kabla sijawa diwani nilikuwa mdau wa maendeleo na nilijaribu kutengeneza baadhi ya barabara zingine ambazo ni korofi kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo wananchi walifurahi sana, wakasema huyu tukimpeleka huku tutafanya mambo makubwa kuliko yale.
Kata ya Pamba ya miaka 5 iliyoisha na hii sasa unaoenda kuiongoza wetu, tutegemee kata ya Pamba ipi?
Hii kata ya Pamba inatakiwa iwe ya mfano. Ndio maana nimewaomba wenye viti hawa tuhakikishe tunabaini kero zilizokuwa zimeshindikana. Tumekuta hakuna viwanja vya mipira kwa sababu kata nzima haina viwanja vya michezo. Barabara ndio kama hivyo, japo ni fupi fupi kwa kiasi. Tumeamua sisi tutengeneze mkakati wa kutengeneza hizi barabara kwanza kabla ya kutumia hela za serikali. Sisi tutatumia hela za wadau na za kwetu wenyewe, tutachangisha, tutachoma mawe. Ujue kata ya Pamba ina mitaa ambayo ni tata kwa sababu imejaa mawe karibu maeneo yote. Sisi tumekubali kwenda kuyachoma yale mawe kwa mikaa na nyundo tu. Baada ya kumaliza hapo, tunahakikisha tena kwa nafasi walionipa wananchi na waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo wamenipa nafasi kubwa ya kwenda kufika mbali na kuwatumikia kwa kufika katika maeneo ambayo walikuwa hawawezi kufika wale waliotangulia.
Shughuli za maendeleo. Sawa jamani. Kama nilivyosema, watendaji nilionao ni wachache. Narudia kusema watendaji nilionao ni wachache. Sasa kuna mambo mengine na sisi wanadamu tunatakiwa tuyaangalie, tusaidiane. Kwa sababu mimi naamini ukifuata sheria ya serikali za mitaa, mtendaji ndio mwenye mamlaka na ofisi. Narudia kuzungumza, wala msipinde mkapindisha pindisha, lakini lugha iko hivyo. Anayetakiwa kukaa ofisini ni mtendaji wa mtaa, na ndiye anatakiwa atekeleze majukumu yote kwenye serikali ya nini? Ya mtaa. Mimi wakati kwa mtendaji wa mtaa nishaitoa mfano, nilikubaliana na mwenyekiti kwamba siku mwenyekiti akuja ofisini kwangu nilimpangia utakuja Jumanne, utakuja Alhamisi. Nimeshamwandalia kero na matatizo ambayo nimeyapata kutoka kwa nini? Kwa wananchi. Kwa akija namwasilishia, nasema mheshimiwa diwani, nikishamwasilishia naambia mtendaji, hili naona tulifanye siku fulani na siku fulani, tuwaite wale watu. Sasa kwenye mitazamo ya wenyeviti wengi, Unakuta wenyeviti wote wanabaki wanakaa maofisini. Sawa? Sasa wakishakaa ofisini ndio hizo unazosikia sasa yanaanza malumbano yasitofahamu. Sasa malumbano yasitofahamu kwangu kama mimi kama mtendaji wa kata nashindwa kuyazuia kwa sababu gani? Mimi ninachotambua kwamba natakiwa nipate ripoti kwa mtendaji wa mtaa kwamba ameshinda ofisini kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Sasa kama mwenyekiti hajaja kuniambia mtendaji hayupo, sawa, mimi nitajuaje? Lakini mimi najua mtendaji ana saini hapa anaenda kwa nani? Kwa mwenyekiti. Sasa niwaombe tu tusiingie mbali tukachokoza mambo mengi sana. Tuombe tu tuende kwa standard kwa sababu tunaanza mwaka, tunaenda kwa Mungu atusaidie tuanze mwaka mpya. Tuweke mfumo ambao utatusaidia watu wote. Umsaidie mwenyekiti, umsaidie na mtendaji. Na mtendaji akishindwa kufika na mimi nijue mtendaji hajafanyaje? Hajafika. Na mimi nitaanza ziara sasa kwamba nitakuwa nakuja kimya kimya na kwenda kwenye ofisi. Mtendaji hayupo, ameenda wapi? Lazima nipate majibu. Sasa kwa sababu kiruga rahisi, mtendaji ndiye anatakiwa na nini? Amiliki ofisi.
Kamanda wa polisi na mkuu wa usalama anapata nafasi ya kutoa maoni hasa juu ya kuiongoza na kuisimamia kata ya Pamba.
Nirudie tu kusema kwamba basi mwenyekiti, wakati unawaona kwa kuwa wako katika mazingira ya kwako, basi hebu tuarifiane, kwa sababu mimi hata kama sitamkamata, lakini kwa kumjua yule Mfereji au yule Maushi, hiyo inatosha. Hiyo inatosha mimi kumchukulia hatua za kinidhamu na kwa kweli atapata tabu sana.
Changamoto pia ya wenyeviti wa serikali za mitaa pamoja na watendaji wa mitaa inaibuka hapa.
Kata kwa sababu nani ni mitaa. Sasa leo akisema hawezi kutoa mgogoro kwa watendaji, ina maana hatuwezi kufanya kazi. Mpaka sasa hivi mimi nimekwama mambo mengi, sina vikao, sina nani. Kama juzi ulisema kwamba propose lazima awe mtendaji, hayupo, amemkaimisha kule. Baada ya kumkaimisha kule, yule amemaliza, amekaa amejibanza hapo ofisini, hasogei. Ufunguo anataka ufunguo, alikuwa na ufunguo ofisi, funguo zote mbili alikuwa nazo na muhuri anao, amejibanza pale. Sasa anatengeneza mazingira, akikuta mtoto mwananchi wa mlimani akija pale anamfanyia kazi kijanja janja, alafu atoka. Sasa ministi zake au taarifa zake za mtendaji ataziandikaje kama anatoa taarifa na mimi na saini mwenyekiti? Kwa hivyo asitudanganye hapa.
Mheshimiwa Rodrick, diwani wa kata ya Pamba, anatatua kero hii kwa kuweka sawa wenyeviti pamoja na watendaji wa mitaa.
Na niwaombe tu watendaji muwaone wenye viti nao ni wachapakazi. Manake elimu huwa hatuna namna ya kuidiscuss. Mwenye elimu ni ipi sasa? Mtendaji anaweza kufanya kazi ya maana wewe umegombea, umeshinda, sio? Yeye hawezi kugombea. Si hajui kutafuta kura. Hiyo ni elimu nyingine. Kwa hiyo watendaji ni muwaelewe tu. Mtendaji anaweza kufundisha. Ukiwa mwenyekiti unafundishika. Mtendaji wewe mwambie akufundishe mahali ambapo pengine yeye anajua vitu vingi ambavyo pengine wewe ulikuwa hujui. Kwa hiyo hilo naona sio tatizo. Mimi ombi langu ni kubwa tu, ni kwa ajili ya maendeleo. Kama tuko hivyo hatutapata maendeleo kati ya Pamba. Kwa hiyo tutafanya mark time kila wakati. Lakini mimi sitakubali hali hiyo. Ndugu mwenyekiti Matindi, nimekuomba wewe na nani? Pancras. Ni Pancras? Pasco. Wewe na Pasco. Nova. Nyinyi mkae mwelewane. Ile ofisi naifahamu. Si nilichangia kidogo wakati wa kampeni yetu. Hey, naikumbuka. Kwa hiyo nyinyi kama ni funguo, njooni mimi nitawanunulia kufuli. Kila mmoja awe na funguo zake. Wakati huo mkiona mmekwaruzana sana, mkiwa na hasira sana, njooni kwa mtendaji. Mtendaji akishindwa na mimi mtaniita. Lakini najua ni namna ya unajua mnapoishi mara moja bila kuzoeana mnaweza mkakwazana. Ni jambo la kawaida tu. Kukwazana si dhambi, lakini kurekebisha ni jambo la kawaida.
Nikiripoti kutoka kata ya Pamba, wilaya ya Nyamagana, Sebastian Salum, BM Online TV, Mwanza.
All available in one platform only. BM Online TV. Subscribe now.